Rider. Wakati huo nipo na Small.
Dogo Sillah.
Yeah. E bwana, tunapenda kukualika katika channel yetu ya YouTube kwenda kuangalia bonge la video la Dogo Sillah ambalo linaitwa Nikiwa Mkubwa. Dogo Sillah kafanya balaa mule, lakini mimi nafikiri aongee.
Ndiyo. Yes. Mimi cha kuongea inabidi tu mnifollow akaunti yangu, pia msubscribe, ndiyo cha kufanya.
Yeah. Kifupi ni kwamba ni bonge la ngoma ambalo linafanya vizuri, imetoka juzi, lakini hatukupata nafasi ya kuweza kuzungumza na nyinyi, ila leo tumeamua kuja kuzungumza na nyinyi kwa sababu ni ngoma kali, ngoma inafanya vizuri ya nyimbo inayoitwa Nikiwa Mkubwa.
Ndio. Yeah.
Lakini wakati huo hivi karibuni naachia bonge la song, bonge la nyimbo ambalo linaitwa Unanuka. Ni bonge la ngoma ambalo linazungumzia wale masharobaro feki kama nilivyotangulia kusema katika interview zilizopita. Kuna wale masharobaro na nini, yani wanajifanya nje wasafi alafu ndani ndio hivyo, yani nguo za ndani hawafui. Hizi tabia sio. Kwa hiyo ni ngoma kali, video tayari hiyo tumesha shoot, nafikiri Jumatano tunaweza tukaipandisha YouTube na watu wote mka enjoy kupata mziki mzuri kutoka RS Family.
Ndiyo, ndio.
Lakini wakati huo pia tunatarajia hivi soon kuachia bonge la kolabo la RS Family. Nafikiri baada ya Sawa, tulivyoachia kolabo ya Sawa hamjatuona tena, imekuwa ni miezi kadhaa imepita. Sasa tunaachia kolabo nyingine ambayo tunapatikana RS Family wote mule ndani, ni bonge la kolabo. Wakati huo ngoma imefanyiwa kwa Max Maiza. Nafikiri kuna midundo mikali kule kama mnavyomjua jamaa yuko vizuri na nini na nini. Kwa hiyo tegemeeni mazuri,
Kumbuka nilisema lazima nifanye remix ya Unanuka. Kwa hiyo Unanuka lazima mi remix yake niifanye, na nimependa kuifanya remix ya Unanuka. Kwa hiyo msijali, na mimi mtaiona remix yake nitaoifanya.
au sio?
Ndiyo.
Anataka ashindane na mimi Dogo Sillah. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni poa sana, itakuwa mzuka. Cha kufanya wewe unabidi tu subscribe katika channel ya YouTube, ingia kwa jina ya Dogo Sillah, nenda pale kabofye katika ile alama pale, alafu utabofya na kengele, utakuwa umetisha.
Ndiyo.
Ina maana habari zetu zote wana RS Family zitapokuwa zinatoka, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuangalia, kwa sababu utakuwa umesubscribe. Lakini pia inabidi ufollow katika akaunti ya Instagram. Unapofollow ina maana unakuwa ni rahisi kuweza kupata tukio letu lolote lile.
Ndiyo.
Na kwa sasa akaunti ya Dogo Sillah tunashindwa kuposti kwa sababu kuna mistake kidogo ilitokea, ina maana imefungiwa, imezuiliwa kwa muda. Kwa hiyo ina maana kesho tunaweza tukaposti, na ndio maana hata mjaona clip za nyimbo ya Dogo Sillah mpya hii hatujatupia kule, baada yake tumetupia katika akaunti yangu ya Baba Sillah. Kwa hiyo unaweza ukaingia kule ukaona baadhi ya vipande katika akaunti yangu vya Dogo Sillah, utaenjoy sana kupitia mziki mzuri kutoka RS Family.
Ndiyo, ndio.
Lakini kaa tayari usubscribe kwa ajili ya kuisubiri Jiji la Dar.
Ndiyo, ndio.
Nyimbo inaitwa Jiji la Dar, imefanyika katika ofisi, katika studio za Max Maiza. Kwa ni nyimbo kali sana.
Ndiyo.
Sillah kapita mule, mimi alikadhalika nimepita, Mama Sillah na kundi zima la RS Family. Kwa hiyo tumefanya vizuri mule na nyimbo kubwa itakuwa na nyimbo itapendwa. Tunaomba muwe pamoja na sisi, tunawapenda, tunaendelea kuwapenda, tunapenda mnatupa support, nyinyi ndio mnatufanya sisi tuwe juu zaidi. Au naongopa?
Uongopi.
Au si?
Yes.
Yeah, tunapenda kuwatakia mchana mwema. Ni RS Family. Ciao.
Ciao.